Mr. Rapture jo, na kwani kunaendaje jo? Haukunywa kahawa kwanza? Wacha nini before tuendelee na show, wacha tu shout out jo Simple Saimo, yeye ndiye amesimamia refreshments leo, si ndio? Simko sawa jo?
Oh, Simple Saimo.
Jo, kwa nini ira ya jo inakanika hujachukua refreshment jo ya kawaida?
Yeah. Simple Saimo.
Kanaendaje tena jo?
Nichukue jo you guy.
Yeah. Yeah, so si tuendelee.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, alafu unajua muche kiki kwa macomments watu majuzi wasa walikuwa wananienjoy wanasema that hey, Mwafrika ameamua kuwa the moral cop, najua.
Morocco.
Alafu sasa nikaamua, yeah, jo, nikaamua wacha ni level the ground, najua. So ndio ni level the ground, kuna msee hapa nini na chokosh, alafu kuna raya hapa inachoma picha kwa Tinder. So nikasema I must now just come clean kwa mafans wa Iko Nini from day one. Wanajua kuna story moja nilipatiana. Ian anajua hii story, lakini raya ya kawaida haijui hii story. So let me take you back to eh?
Story gani hiyo?
Back long time ago when huyu msee anaitwa nani?
You are.
When Kibaki was still president. So there is this time, you guy, I was chilling with this Chile.
Yeah.
Then you guy, as I'm chilling with the Chile, we do those manenos, najua some gonos like this. And then I receive a call from that dude called Muki. And the dude is like, tupatane. So ikakuwa niko na haraka, but this Chile just decided to dare me. She was like, ati, if you are not going to stay for long, then you guy just rock my thong, just go with it, and then you kuja back. Wasikia? So you guys jo nilivaa thong ya udem jo.
Ngoja.
Ni dem, unakumbuka jo, you unamjua. Yeah. Yeah, ngoja.
Tongue ya color gani jo?
Hey, you guy,
Say the colors. Yellow.
you guy ilikuwa ya red, ilikuwa ya red jo, you guy.
Hey, you got red
Unajua,
Where I think
tongues on the.
I was preparing for Jubilee Party, you guy.
no, I think this is the part we say that has been the weekend update.
Yeah?
We just go home, Rapture.
Tukamalizia hapo. Zizi. Wacha nijitetee.
Ah.
Great men have been known to do that.
Mm. Mm.
Hakumbuki jo msa anaitwa Beckham. Beckham pia alishaikavaa jo. Alivanga ka ile ule dem yake ule wa Spice Girls.
Mm. Mm.
Yeah, so it's great. Victoria Beckham.
So where
Mm.
So if you want victory, you have to do that once in a while.
so wewe, what were you spicing?
Azizi, she dared me, you guy. And me, one thing, mi najua, is like I've never doubted my sexuality.
Mm.
Ira ena niangalia. Ira ena niangalia funny.
You guy, jo.
Where?
Sikizeni.
Okay.
Hiyo naye ni break up jo.
You guys,
What?
Eh?
sikizeni jo.
Eh.
I've never doubted my sexuality, number one.
Eh.
I'm very comfortable in my masculinity.
Mm.
You see? So even when I was rocking the thong, so it gets more interesting.
Jesus.
Sijapatia hii story vizuri. So si nimeitwa na nini?
Eh.
So nishakavaa, nikateremka, nikachukua ma open, nilivaa tu ma open shoes, eh?
Mm-hmm. Yeah.
Alafu nikaingia kwa ndai, ishakasha, nikaingia kwa baro. Alafu nikachapa, so niko naishi Ngara hiyo time.
Jesus.
Nishapanda kale ka, hii raia najua hiyo story.
Mm.
Nishapanda kale ka mlima hivi, alafu sasa nika connect to University Way.
Mimi sikujui.
Mm.
Kwanza connect to University Way, kulikuwa na makarao pale mbele.
Mm.
Alafu hiyo time ilikuwa ina constructiwa bado, hakukuwa na expressway, hata hiyo njia ya University Way haikuwa poa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
So nikachiki maprado zinachapa ki illegal turn fulani.
Mm.
Kumbe ni maprado ziko allowed. Unajua maprado waga mostly ma politician.
Mm. Mm.
Unajua hiyo story?
Mm.
Like hapa Kenya, kaa hauna driving license, unataka kudrive very long distance, enda na Prado.
Mm. Mm. Mm.
Probability ya kuwa stopped na makarao ni next to zero. Au assume ni politician.
Mm.
So mi nishaenda pale nikachapa ki illegal jo. Na niko na ka Toyota kadogo, nikaambiwa jo simama hapo.
Mm.
So sahau jo niko na thong jo iga. Wacha ukarao achukue driving license yangu. Alafu sasa nataka bribe. Mi vile ira inaitwa hata Muki, tuko na Muki kwa ndae na Muki ajui what I'm rocking.
Eh? Eh. Eh. Mm.
Muki alikuja kulani story na iko nini? Alihochigi iko nini jo.
Mm.
So niko pale jo.
Shule umeingiza wasiwe.
You get nishampatia, nika make mistake, the amateur mistake, nikampatia driving license. Now he had all the power.
Mm.
Because niko najua akiona driving on ira yeye anajua kudrive, ajue tu, nikamwambia jo ni makosa imetendeka.
Mm.
Ataniachilia. Jo guy jo hakuniachilia. Jo nikamwambia weka gari kando, but nikakatalia key.
Mm.
So nilimpatia driving license but key sikumpatia. Sasa nikaanza kufikiria jo hii thong jo nikishikwa nayo nipelekwe cell nitapata na waseka Rapture, alafu kwa naenda vibaya jo. Unajua watu, people who've lost their freedom. So kitu nilido, Nilicross kuzilikuwa pale kwa ile roundabout ya university.
Mm.
Nikacross hivi, nikaingia mpaka Alliance.
Mm.
Ndio Alliance sasa nikaamua afadhali kaa naenda ndani niende bila ngodha, lakini siendi na thong.
Mm. Mm. Mm.
So jo hapo ka Alliance jo nilikavulia tu Alliance. Alafu hata sikukaacha kwa mfuko jo, you guy nikakatupa jo.
Eh.
So eventually jioni kabidi ni explain dem kwa nini nimerudi bila thong jo, you guy.
Eh.
Yeah, jo. Yeah, so you know unasikianga that the skeletons in your closet.
Chill, chill.
Eh.
So now those are the skeletons.
Hey.
Mm.
Now we can move on, si ndio?
Mm.
No, wait, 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 wait.
You guy
Wait, actually, the ending.
Yeah. Yeah.
The ending. Unajua, you guys hujanichapia the ending.
Yeah.
ya kukata ulikatoaje mkiwa na muki jo you guy?
Like, actually.
Zi, si nimekwambia.
Na kama kuna reliona ilifikiria nini? You guy.
Si ukatolea.
Ah, ngoja kwa
We,
you guy.
Sikia ila yeye sasa ovyo.
ngoja.
Nimesema vizuri kabisa.
Eh? Eh.
Tuko university we.
Eh, eh, ah,
Sikizeni, tulieni. Tuko university we.
Eh.
eh,
Nilicross baro nikaenda mpaka Alliance.
aje.
Sile time huko Karao bado iko na driving license. He had all the power.
Eh.
Nimepaka gari kando.
Jesus.
He has all the power.
Mm.
Mimi nikaenda tu Alliance, nikaingia kwa kachoo.
Mm. Mhm.
Sasa nikiingia kwa choo nikaa naenda kundesho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikiwa hapo jo ndio nikakatoa chap chap you guy jo.
Mm. Mm.
Alafu nikakakunja na nikakarusha kwa dustbin.
Z, Z.
Mm.
And that was the story. That's the end of the story. There's nothing interesting that happens there.
We. Okay, me, I've always thought that hii story yote ni about Karao.
Yeah. Mm. Yeah.
Na I think you just sold that story to our kadem.
Yeah.
Kwa sababu like unajua madem akienda nini, akienda sleepover, hao ndio urudi home bila thong.
Mm. Yeah.
Mm.
Me, I went for a drive and came back.
You just went for a drive. I go like, you're a master, brother.
Yeah. So according to you, what happened to this thong?
2 hours.
So what happened to the thong?
2 hours.
So now, wacha tuulize tu
2 hours. Okay.
Mm.
the great mystery.
Were you released? No.
What happened to the thong?
Yes. Were you released?
I was not released. Like hiyo kitu uzuri saizi I think tushapitisha ile statute of limitations.
Mm.
Like basically what happened was Ukaro alikataa na driving license, sikuwa na do ya kumbribe kuza kwa nataka 5K.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So me what I did is I just squalid you guy. Just got into the car, you guy broke the law, hepad.
Mm.
I was expecting him to look for me.
Mm.
Nilikuwa stressed, you guy.
Mm.
Mm.
But this is the only time kitambo Moi anani Kibaki alikuwa president. Kwa hiyo maybe Okarao pia alishauma pamba, maybe akumbuke.
Mm. Mm. Oh, you guy basi uko na bahati sana because ulipata na karao mwenye, ni karao tu, yani ni straight guy jo, you guy jo.
Yeah. Mm. Mm, mm. Mm. Sikia za ovyo.
Hiyo ndio ilikuwa shida jo.
Hiyo ndio shida.
Ungepata tu na karao mwenye ameamua jo, you guy. Hii na mwanaume ndio tunamaliza.
And you know,
Zizi najua kile ila sahau.
Eh.
Karao hakuwa na thong jo.
Eh.
Because angeona thong ningejiteteaje.
see, hata it's the wearer
Eh?
Karao hakuwa na thong.
of the thong
You
Yeah.
hajui the thong is inajionyesha.
Yeah, najua. Yes, wewe unasema
Because no, I'm actually picturing you
eh.
yeah.
in the thong and it's very disturbing.
You guys was wearing something on top.
Sasa sio ndio nasema sasa.
Unajua kile mnaongea?
Ilikuwa kala gani?
Angekwambia ushuke, angekwambia hebu shuka
Sikizeni.
Ilikuwa kala gani?
kwanza. Hebu shuka kwanza.
Sikizeni jo.
Ilikuwa kala gani?
Sikizeni.
You guy.
We, nishasema ilikuwa red.
Eh.
Ngoja.
Eh.
Jesus.
Ian, ngoja.
Eh?
Eh.
Nimesema vizuri kabisa.
Eh.
Nilikuwa nimevaa thong kama ngodha. Si ati nilikuwa natembea na thong peke yake katikati ya tao. You guy, nini bana wewe you guy. Nilikuwa na trao juu ya hii thong.
Eh. Unajua thong vile imetengenezwa.
Yeah. Mm.
Hata ukiwa na trao lazima kataonekana jo. You guy.
Yes.
Jaribu kujitetea ati ilikuwa thong jo si kama ngozi ya maboi. Ya maboi ndio tuwezi jua kala mpaka raia itoe jo.
Eh.
Lakini thong kana kwa gajia trouser jo. Angekwambia hebu shuka kwanza. Ah, wewe toka tu kwa gari kwanza. Utoke ukimodel kiraya uzunguke.
And then
Wewe utoke ukimodel ukizunguka side nyingine.
Hata tusikiza ovyo sahi yani.
unajua pia boxer inangi nini, aingiangi.
Yeah. Mm.
Eh?
Mm.
So you know, thong ukitembea 2 steps, you know you have to adjust it.
Kwenda huko hivi. Sikia za ovyo. So.
Now okay, no, back to ulisema ulivaa
Yeah.
kama umelala.
Zisi nilivaa ndio nitoke jo niishie shughuli jo. Nilisikiza.
Mm.
The time niliget hii call ya Muki, mi na huo dem tulikuwa ndedhe.
Eh, eh. Eh.
Najua tulikuwa kama tulikuwa tumevaa tu birthday suit, yani najua.
Eh.
'Cause mi nilikuwanga kijana machachari. Like weekend zangu mob nilikuwa na spend ikiwa ndethe. Mi najua sikuwa mse wa kuwaka.
Mm.
So ndio weekend ni nice, nilikuwa tu ndethe jo.
Mm. Mm.
Yeah, mi sikuwa nataka hata surprise visitors weekend.
Mm.
Hata Ian kumbuka tukiwa mabesti.
Na ukajiangalia kwa kioo.
How many times tulikuwa tunaonana weekend?
Mm.
Ni rare sana tulikuwa tunapatana weekend kitambo.
Ati? Ni rare.
Yeah, jo. Mi ilikuwa weekend ilikuwa time ya mechi jo.
Zi.
Oh.
Yeah.
You guys sasa uko na so, sijui kama msee akipigilia thong walking style uchange.
Lazima.
Juu unajua hii imepita straight jo you guys. Na kama mwanaume unajua hujazoea ngozi yenye imepita katikati ya haga. Yaani
Yeah.
Again.
kitu yote kijaribu kupita katikati ya haga ni very uncomfortable kwa mwanaume jo you guys.
Like
Sawa, sawa, you get.
lakini unajua ma witnesses wengi wa hii story, huyu amesema amedismiss karao.
Yeah.
Akasema anaweza kuwa hata aliuma pamba kitambo.
Mm.
Unajua hata hakuna wase wa evidence. Mwenye thong ati ni ka ex ka kitambo. Alafu pia mimi ashani discredit.
Yeah. Yeah.
Ati aliniambia ati but unajua hii hatuko tunapatana weekend mara moja.
You guy.
You guys just say if you had a lover pale Central na
Now, as in weekend nimesema nasikia aje.
Mm, sema tu you guys, si mbaya, si mbaya.
ilikuwa Central Drift, eh?
Mm. Sema tu kama kuna karao mwenye mlikuwa mnaona naye weekendi, ndio maana ile haya wewe hii anasema wewe si unakumbuka tulikuwa tunaona weekendi.
You guys, this is
Hapo kuna karao alikuwa anasema wewe kuja tu tufanye gari imeshikwa. Usisahau tonyarete.
Hey, you guys.
Eh?
I was like, this is why I had to.
And then hata Muki yuko hapa kujitetea
Mm.
Yeah.
because it's just vague na unajua sasa Muki was the unwanted. Ni yule mse unaenanga mnapatana naye.
Yeah.
So Muki alikuwa anashangaa hii iko nini, you're being stopped all of a sudden na nini.
So according to you, tuko tuna role play.
Ah, yeah.
The traffic stop.
This was planned.
Mm.
Wewe na huu karao.
Ah, yeah.
Wewe na huu karao. Then Muki just happened to be around.
Mm. Mm.
Sawa, you guys.
So Muki anashangaa hizi story zote ni za nini.
Mm.
Unajua nisha enjoy sana, nisha enjoy sana. So you can have your 15 seconds of fame.
Ah. Lazima ilikuwa hapo Central. Lazima kuna kakarao hapo hivyo ulikuwa unakavizia. Unajua pia mwanaume akivaa thong na unaenda kwa karao.
Sikuwa naenda kwa karao, niliarestiwa jo you guys. Unajua kile hizi raia zina change hii story.
Ai. Ai.
The way you people are changing this story.
Ai.
Na sasa unajua huo karao sange wana hiyo ngota jo you guy.
Ai.
Kungeendaje?
Si nikamwambia tu ni ngodha yangu kwa.
Hey, you guy, haungekuwa na bahati jo. Lazima ungeona na seli ya Central. Haungekuwa na bahati jo. Mke angeambia, "Oh, unajua kuendesha gari? Hebu enda na gari kwanza. Enda na gari kwanza, huyu jamaa tuko na yeye."
Hapana.
You guy unakatwa ukiingia Central.
Rapture. Rapture.
Eh?
Rapture.
Eh?
Muki angeambiwa na yako ni gala gani?
Hey, raia jo zinatoa za ovyo. Yeah.
You guy, you're very lucky, you guy.
Ai.
You're very,
Yeah.
Do you know, hata najaribu kuona, unajua naonanga madem mashori wakivaa thong, eh?
very lucky. Hmm?
Hata kamguu. Unaona vile uvanga nini? Unaona vile uvaa high heel.
Yeah.
Like the nini, two toes to na deep fast. Eh? And then the second one.
Yeah.
And then analala kwa bed anainua miguu yote juu kama imeshikana. Ulivaa hivyo?
Fuck you. Ile ya je inanitolea za ovyo.
Ukajiangalia kwa kioo.
Hey, you nasikia.
Jenye unajua thong ivaliwi kama ngodha za keraya.
Kwa nini?
Unajua hizi ngodha zingine za machali unapigilia tu keraya ni kama umetoka kwa choo ya kanjo ra.
Unajua ni tuuzi.
Hata ikijikunja side moja hauna nini.
Yeah.
Lakini thong you guy lazima jo ikate kukata. Unajua ni ya kukata. You guy.
Yeah, ni katakundu.
Ni kata kundu you guy.
And then yeah, ipat
Ni kata kundu eh.
Yeah.
Mm.
So you guys, so sasa simsha enjoy, we move on.
ipat
Yeah.
azi hapana.
Ah, you guy, hatujamaliza hiyo story. Hatujamaliza hiyo story because hatujajua the sexual orientation ya karao.
Hii
Mwenye alikushika jo you guy, because kama huo mbanga jo angekuwa jo ni wajirani jo.
Yeah. Yeah.
Aone jo red. Unajua ni nini hiyo nyekundu? Ni driving license au driving maroon?
Yeah.
Driving ni maroon. Hiyo nini imebaki au ya red? Mbona iko na maua hapo kwa siku? Hebu kwanza toka, kwanza toka, toka tu. Wewe ni Mwafrika, toka Mwafrika aje.
You guy. Alafu machi jo mpaka Central jo. Pale kwa usiandike huyu, usiandike huyu. Wewe ni ngoche wewe utaenda seli nyingine iko ande. Muki hapo ingia hapo. Toa kiatu wewe ingia. Wewe waanze kukatua kubaka kwa apartment za makarao jo.
Sikia jo ile.
Makarao mabesi ni wanakusalimia. Oh, wewe ndio umekuja leo. Umetoana wapi? Mmetoana pande gani?
Hey guy, jo.
Hey, you guys.
This is why someone keeps secrets of katakundu, unaona?
Yeah.
Because unatoa secret yako ya katakundu, raya zinakuamulia ati sexual orientation.
Where you don't have secrets, you guy.
Yeah?
Na tumeona una secrets. You have Victoria secrets.
Azize. Sikia jo, unasikia? Sikia zile natolewa jo, niko na Victoria's Secret.
Nazisikia jo you guys.
Yeah, yenyewe considering Victoria Beckham ndiye alifanya Beckham akavaa kathong. Yeah.
Lakini jo nyi mko na guts jo, hiyo sioni.
Hawezi vaa thong.
Ah, hiyo side yangu raya jo sioni jo.
Kwa nini jo?
Ha?
Kwa nini?
Ah, you guy jo. Wajela nga pia na pia raya ya kawaida kama mimi jo. Nikitembea jo raya zione jo itakuwaje jo. Sitakuwa na comeback jo.
Ile presenter wa reggae jo.
Ai, you guy jo, sorry.
Yeah? Cheza tu Anthony B kama watu thong. Yeah? You guys unajua kwanza ngoma gani? The Damage.
Mm.
'Cause the damage already done. I say the damage. Yeah, jo. So muona hiyo ilikuwa my skeleton in the closet and nilikuwa nimevaa katakundu.
Ah,
Yeah, so nilikuwa nimevaa katakundu jo. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya raya moja ile pia inaweza kuwa ni raya kuvaa katakundu. Na ni ira ya like the husband wa nani? Kawira. So msee ajui juu hii story ni Kawira ni gavana wa Meru na husband wake amekuwa akitoa za ovyo, amekuwa akitafuta spotlight sana. Ni msee mmoja tulibonga juu yake hapa kwa The Weekend Update ile time during inauguration yeye alilipwa kuperform. Kalipwa ilikuwa 1.2 million.
Yeah.
Alilipwa kwa 1.2 million shillings. Alikuwa the highest paid. Alafu apart from that sasa baadaye ati zile functions governor hezi enda alikuwa anatumwa. So of course manini wakajam na hiyo story, my MCA. So vile my MCA walianza kusema huyu msee ana do more than he's supposed to do. Kamsema juzi ametokea anaanza kublame, anasema ile kitu anafanyiwa ni GBV, gender based violence, unajua. So Mr. Ian, unachukua hiyo story?
Yeah.
Mr. Kawira, una feel nini juu ya hiyo story kwanza, like generally? Because personally na feel ni kama elected officials, your spouse means nothing to the electorate, unajua.
Yeah.
Like hii story ya my elected officials kuto introduce to their wives. Let's take it back to siku za Moi jo. Moi, siku za Moi hata tulikuwa tunajua wife ni nani, nakumbuka?
Ah, tulikuwa tunamezea.
Yeah, jo.
Kulikuwa tuna story mara amefichwa sijui nini.
Tukawasikia sijui walidivorce. Mara walidivorce.
Maspouses wao ulikuwa unapata, hata ulikuwa unapata nao kwa market.
Yeah.
Yeah, akisema hey, mnalia nao economy ni mbaya.
Yeah.
Eh,
So history ya Kawira.
I think umse time ya campaign hakuambiwa imeisha. Na unajua campaign ilikuwa tu all about hype. Kabla nani Madama Bonge ndio alikuwa na curtain raise au kwa stage getting more love. And maybe hata most of his fans ndio walichangia kuvote madam. But sasa I think he didn't get what it takes msee akiwa sworn in na ile Kawira anafaa kupata kuchapa.
Ni Kawira tu moja nafaa kuchapa.
Ni Kawira tu moja yako, hata tunafaa tu tunakuona tu.
Yeah.
You're just there somehow minding your own business, lakini si kuleta business yako to an elected seat.
Yeah. Yeah. Alafu umechekizi zao jo, wanavaa mpaka matching shirts. Ulicheki kwa hiyo press conference?
Maze.
Naliona kitenge jo.
Mother amevaa kinini jo. Yeah, jo.
Nilicheki jo. Wako na kaulavidavi fulani na ka Instagram.
Yeah, ile wanaleta pale. 'Cause kitu moja tulimention kwa IkoNini live ilikuwa the fact that huu mother lazima achunge. 'Cause kuna wasi wanakuwaga powerful na watu wadharau. Ni ama fala wanaitwa ma MCA. Ma MCA wanaweza kuimpeach. Najua. Na so far ma MCA hawajamnuki. Mpaka nimecheki juu ule Karen Nyamu aliandika mpaka kwa Facebook anamwambia like tuna need kupatana ndio tubonge, nikubuyie like a drink na nikuremind how my MCA find a way to like nini make peace with them, because they are the ones who actually run things.
Najua like uko pale juu, lakini lazima wafurahishe. Ukiwakasirisha wote, lakini make sure at least the majority wako side yako, otherwise atakuwa impeached na hata wajaenjoy fruits. Unashindwa.
Juu niko na kuchapia kisoma nini inaugural speech yake kwa county assembly ya Meru. Everyone walked out.
Yeah.
Na ujua kamadha ni kafala pia. Kanaendelea kusoma and there's no one, ni yeye na uto tukarao twa nini.
Yeah. Wanataka kuonyesheni mang'aa inakaa hizo ndio zake. So Mr. Rapture, hii ni GBV, hii ni gender based violence.
Mimi naona hii ni mchezo jo, you guy. Hii raia inacheza.
Yeah.
Na hiyo statement imetuma shockwaves mbaya sana huko Nyeri. Kuna watu wengi sana hata niko sure wanaweza hata kotini kusui raia.
Yeah.
Because unajua huko Nyeri jo, raia zimejionea maneno jo. Nyeri si ati nini nini. Nyeri yani wazae jo, mtu anatembea bila macho jo. Na ako kwa bar, kiulizwa ni nini? Wewe usiongee. Usiongee maneno mengi wewe. Niusie kitu unaniusia, nipunguze mawazo, lakini usiongee. Because raia wake inakuja kutolewa mpaka na wife kwa bar.
Yeah.
Inakuja kutolewa jo na wife kwa bar. George, toka nje. Ngoja nimalize moja mama nani. Inapigwa kibare jo you guy.
George.
Inaekelewa mpaka kwa nduthi jo, mpaka raia za nduthi zinaimezea jo.
Eh.
Bibi unajua amenitoa huko. Si hajalipia sana, ni kofi ile lakini niko sawa. Raia za nduthi zina, wewe unajua bibi yako ameshatupatia 100. Kwa hiyo unajua utakaa kwa bar, useme tupigie bibi ya kukujia.
Yeah.
Jo, raia zimeonwa huo mbaya sana jo you guys.
Kuna time Nyeri kalikuwa kamenuka jo, nakumbuka mpaka at least siku hizi imetulia kiasi wa.
Actually kulikuwa na the real machete.
Yeah.
Unajua machete kale karaya kalikuwa kameslaisiwa uso.
Yenyewe jo kalikuwa kameslaisiwa mpaka kajoin, I think alijoin ile nini maendeleo ya wanaume ama alijoin, unakumbuka alikuwa the face of the campaign.
Alijoin jo you guy, alafu tena wakarudiana na mama.
Walirudiana.
You guy jo, raia za kuvunjwa na wife jo, huwezi enda mahali jo.
Yeah.
Unarudingi jo kiraya.
Yeah. The victim always goes back.
The victim always goes back. Akuzo merudi. Nimerudi. Unarudishwa na kibare. Kofi moja kwanza mpaka kitchen you guy. Hiyo ni kitu hii raia, niko sure hata wakienda Nyeri.
Asikia hii jinga ya ati kofi moja kwa kiche.
Kofi moja hadi kiche.
Yaani unaenda kupika after ile ujinga ulikuwa umefanya.
Lazima upike.
Yeah. So kwa sababu ma victims, real victims wamekasirika.
Real victims jo you guy jo.
Yeah.
Wamejam na hii raia mbaya sana. Because unajua watu wameumia. Na hii raia anachukua hii GBV ni kama jokes yake na wife yake ku threaten my MCA na GBV.
Yeah. Yeah.
Na kuna raia ziko mpaka kwa wheelchair jo you guy. Raia zimeumia mbaya sana.
Za wheelchair unajipataje? Wheelchair Rael ilijipataje?
You guys ilijipata because sehemu nyeti zilienda jo.
So yuko kwa wheelchair.
Jo.
Si sehemu yetu unaweza simama bila sehemu yetu.
Si ni mguu jo you guy. Mtu utembea you guy, hiyo ni mguu jo. Ilikuwa week jo lazima.
Sikia hiyo hayaje.
You guy huwezi tembea jo kama sehemu nyeti imekatwa jo. Unacheza nini? Hujui hizi?
Lakini sehemu yetu mshindagwa.
You guy, wacha nikwambie jo.
Raia iko imelalaje.
Unaona sehemu nyeti, si amelala sababu ya tei.
Yeah.
Raia nasema unajua mimi nilikuja kama kawaida nimekunywa chang'aa vizuri. Haya nilikuwa nimeenda uraino. Na nimejiangalia nikaona mimi ni mwanaume. Akwambia nilisikia hua. Saa 8 usiku hua.
Transformer.
Kwanza vile niliamka nikafikiria kuwa ni bed ziko na mkojo. Kumbe ni damu.
Aye.
Nikiangalia sehemu nyeti imeshikwa na bibi ya mkono na niuliza nini tunasubuana. Nikamwambia Mukami usiangushe. Ingawa imeshikanisha sehemu nyeti jeko kwa wheelchair jo. Uko bai unaulizwa shida iko wapi?
Little I have it in your hand.
Hey. Rajo ina kuna demu anaitwa Mokami jame anachomewa hapa jua anashindwa kanaendaje tena.
And I go like, Mokami dropped that knife.
Yeah.
You guy jo. Raya jo zimeshikanisha sehemu nyeti jo. Alafu unajua ukienda pale OC, kitu ya kwanza unaanza nataka kuona daktari kado.
Yeah, yeah. Yeah.
Niambie kama kuna hope. Niambie kama kuna vile yani tunaweza shikanisha tena, na tukishikanisha tena kuna vile naweza rudi normal. Sababu kama hakuna haja, haina haja tulipe hospitali. Sasa tunalipa nini? Tunalipa na sitaweza kufanya kazi kwa chini.
Niitangwe George ama Georgina.
Eh.
Sikia hii raha jo, ati Georgina.
Alafu unajua tena since we ni raya umesota, lazima utachangiwa na raya za kawaida.
Eh. Mm.
Si unajua hivyo?
Yeah, yeah.
Kwenda OC.
Mm.
Mwafa alikatwa sehemu nyeti, mwenye ako na kitu ya kutoa toe.
Mm. Mm.
So unajua kama ulikuwa unacheza cheza chafu huko, ulikuwa na katia katia mademo wa watu, ukae ukijua jua utachangiwa jo na raya yoyote.
Mm. Yeah, rising za China, eh.
Raya za kawaida. Ah, wewe si mtolei, wacha iende.
Mm.
Itupie ubwa. Mtu raya zitakuchomea jo. Ai. Hata mimi nikipata hiyo nakaga. Mtu alinifanya madharau.
Yeah.
Mtu alinifanya madharau, nilikuwa na dem mwenye anataka kuoa. Tena nikasikia ati mtu wako naye kwa maiti ndani. Nishindwa jamani. Alafu sasa nataka hiyo sehemu nyeti ndio raia ichangie je irudi back to normal jo.
Yeah, alafu najua shida ni nini jo?
Eh? Mm.
Kitu mtu afai kukaanga hiyo area yenyu ni sehemu nyeti jo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's rapture.
Mm?
Uzakaanga sehemu nyeti jo, alafu ira inaitwa hii nitoke hiyo area fikiri mtu uraje.
Eh?
Yeah, gocha.
Jesus.
Ulishaina story ya thong nikaa sitakuget.
Eh, yule kuna raya jo zinatembea jo zikiwa zimechomeka uso jo na maji moto juu ya gender based violence.
Mm. Mm, mm, mm.
Na ila yeye na throw hiyo word ni kama ni mchezo jo.
Yeah, yeah. Mm.
Raya jo kwa baa jo, raya zimechomwa jo, raya ikikutolea story nakwambia jo unaweza chizi jo.
Mm.
Unasema mimi unajua bibi nilikuwa nafikiria apika ugali.
Mm.
Ah, maji ikachemka. Ah, mimi namuangalia sasa hii amevaa leso ile imeandikwa hapo nyuma paja ni langu.
Eh.
Kusinzia kwa kiti nisikie huo maji ndio hiyo kwa uso.
Hot shower.
Eh.
Hiyo ni vita yenye hata kama
Yeah. Notice the ira zote ni hua.
Ni hua.
huwa
Okay, chenye nime actually naangalia if nimeangalia kama kuna burnt scars kwa miguu ya hii raya.
So the keyword ni hua. Eh. Wow.
Hiyo hua.
Ya, sina
Yeah.
Hiyo hua ni cry
jo, sina jo. Sina jo.
Mm.
for help.
Yeah.
Inakuwa ni cry for help jo. Kwa hivyo kama ile yeye inataka kuongea isiseme gender based, iseme tu kitu ingine.
Lakini watu wamekapitia jo. Mm. Mm.
Juu ina hurt raya.
Yeah, yeah. Yeah.
Mm.
Kuna couple fulani ilikuwa imezoea kuvunjana, but wife ni alikuwa anadungwa sana wo.
Mm. Yeah.
As in ile daily dose.
Mm.
Raia ilikuwa inatoka tu job nini ma stress, mechapa matire zake na matei.
Mm. Yeah. Mm.
Akikaa sijui nini nini, anaanza na wife kutoka kwa mlango.
Yeah. Mm. Mm.
Nini nini, maneiba asubuhi nini, hakuna madiro, ziko down.
Mm. Mm.
Hey, wife alienda akatake nini taekwondo lessons bana.
Yeah.
Yeah.
Eh. Hiyo ni wife jo. Kwani wife ni movie jo? Hiyo inakaa zile movie za China.
Serious. Serious. Na akapanda rank, akadungwa hadi belt.
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah.
Siku moja raia inafungua mlango.
Mm.
Ilikuwa inaweza kusema ifunguliwe, kuguza tu hivi mlango inajifungua.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama movie jo.
Yeah. Yeah, shindo kanaendaje?
Kumenyamaza.
Yeah.
Kalight kanaashwa.
Yeah.
Kanauza nani uko wapi?
Mm.
Mm.
Grace.
Eh?
Yeah.
Grace ako in position.
Eh.
Usiniambie alikuwa amevaa mpaka uniform.
Alikuwa in position. I don't know about the uniform.
Yeah. Yeah.
Chenye tu alikuwa amevaa, I don't know kama ni skirt alikuwa amevaa, ilikuwa tiled.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa tied up.
Mm.
But alikuwa na msho kale ka, you know kale ka
Kuja kale ka Bruce Lee.
Eh.
Haiko naangalia Bruce alikuwa gazile za kuja hapa.
Eh. Mm.
Yeah.
Come here.
Anauliza watoto wako wapi?
Yeah.
Anaambia leo wako kwa neighbor, ni mimi na wewe.
Anaambia yeye kuja. Yeah. Yeah. Raha ikadu.
Ati?
Ikadu.
Si ni war now.
Yeah, ika attack.
Ni kuvunjana you guy.
Ika attack. Yeah.
Ika ilienda kuswing, kamkono kakashikiwa kwa hewa.
Yeah. Wow.
Alafu unajua kuna vile kau twistiwa kanarudi kwa mgongo.
Eh.
Ati eh eh
Guy jo. Mm. Alafu unajua ukitwistiwa hivyo nanga inainuka jo.
eh waga lazima jo
Mm.
Sasa hiyo umeangalia na face to
kainuke jo.
Mm.
face.
Eh. Eh, jo lakini jo hiyo ni hiyo jo ni
Kuna zenye zifika hiyo level.
Amusemaga jo ifai kufika hiyo level 'Cause we try kumagine wife akikuduia kitu kama hiyo, bado sehemu nyeti yako inafaa kuamka na mjiburudishe.
Mm. Mm.
Sex hainanga respect, you guy.
Akishakuduia hivyo. Hakuna jo, mi siwezi.
Sex hainanga respect.
Mm.
Siwezi steady after hapo. Siko
You guy.
Nakwambia after that watu
ubaya lakini.
Sex jo bado itashika jo, you guy.
maybe, yeah. I don't know.
Hizi shika.
Mm.
Where you guys sometimes upatangi mmejamia na serious.
Mi dem kanisa nitandika, siwezi msteadia
Mm.
Eh?
je. What if anze kunikosea heshima?
You guys sex.
Wewe sasa nimesteady, wewe try umajumbe steady uko tayari kabisa.
Eh, unajua?
Hapa kuulize, unataka kunitikinya?
Eh.
Alafu uko like, hey, hii ni mashini.
Mm.
Alafu sasa hii ni mashini gani? Alafu sasa kutandike vizuri.
Mm.
Nasema wanaume wenye mashini siwezi watandika, wewe kwa nini unaweza kutandika?
Mm. Mm. You guys, sasa unajua sasa inakwanga opposite.
I see.
Sasa unajua unasema saa zile unadai.
Me.
Lakini saa zile rewaga zinavunjwa, saa zile wife anadai ndiye anakuvunja.
Mm.
Yeah.
Anakwambia prepare yourself.
Yeah.
Nimekupatia dakika 5. Mm.
Uko umesteady.
Unapigwa mavibare zingine sijuani. Nipatie dakika nyingine 2 you guy. Unambembeleza jo you guy.
Niimbie ile wimbo.
Nikawa unarepiwa, nipatie dakika 2, I need mental strength.
Hey, you guy mna za obvious.
Eh?
Hey, mna za obvious. Mi hakuna vile dem anaweza nichapa naweza msteady.
Jo. Eh?
Siko baya. Ni vizuri ni 'cause unajua unaweza pata out of wale madem
Mm.
Mm.
ushakatia,
Mm.
Mm.
kuna moja angekutandika kabisa, si ndio?
Mm.
Lakini sikuwa najua.
Mm.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Yeah, sikuwa najua.
Mm.
Lakini kama najua tu unaweza nichapa.
Mm.
Mm.
Mi siwezi chapa hiyo kitu yako.
Mm.
Yeah.
Okay, back to your story yako ya thong.
Yeah.
Ulivaa willingly?
Yes, nilivaa willingly.
Mi ilikuwa kichafu.
Nilivaa willingly jo, you guys. Hii raya ni nini?
Eh?
You guy, you've had your 15 seconds of fame, you guy. Let's move on to other things. So vile iya nashajibamba na thong yangu jo.
Mi sijajibamba nayo.
Mm. Mm.
Iraje inajibamba na thong yangu jo, you guy.
Jo, hata
Ian.
You guy.
nashindwa ni nini anadai na hiyo thong.
Keep it to yourself.
Yeah, jo. Yeah, Ian.
Ama anataka kupima nini?
At this rate ndo nashindwa jo.
Hey, hey, hey.
'Cause Ian, sikia, ukinusa jo
Eh? Mm-hmm.
Eh.
hawezi come back.
Ai, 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 ai.
You guy don't,
Yeah. You guy na kutuambia hii thong ni ile inakuwaga na chuma hapo nyuma ama ni nguo tu you
Ai, ai.
ilikuwa
guy?
Hey, you guy.
tu ni nguo jo.
Oh, juu kuna zingine zinakuwaga na chuma jo you guy.
Hey, Rapture, kwani wako umepatana na vitu Rapture.
Jo kama nono kaa hii jo raya jo.
Acha kwenda huko
Chuma iko ndani ya ngodha jo.
Hiyo ni wezi enda place yote. Ushaona notice vile ukiingia buildings juu ya security reasons
Eh. Mm.
Mhm.
haufai kupitisha like chuma.
Eh. Oh.
Jo, uko na chuma kwa rasa jo. Like literally katakundu jo. Alafu saa shida ya chuma kaa hiyo ni jua ikiwaka vizuri.
Eh? Mm. Mm.
Yes, unaweza piga nduru jo.
Hey, inakuwa moto jo, stainless steel.
Alafu maybe uko Mombasa jo.
Mm.
Stainless steel. Unacheza nini jo? Lakini tukitoka hapo acha tubonge juu ya fitness, eh?
Mm.
So hii raya na respect juu ya kitu moja.
Mm.
Hii raya jo ilikuwa inaenda gym jo. Unacheki?
Mm.
Mm.
Like ilikuwa very disciplined.
Mm.
Bado uendaga gym?
Naendaga tu.
Yeah.
Kudusho ama?
Naendaga. Mm.
Zizi kwenda jo tiza.
Oh.
Kuna time ilikuwa buffed up, yani ilikuwa swole.
Mm. Mm.
Yeah jo. Dude, kuna time ilikuwa swole.
You guy jo, nilikuwa natembea kwa barabara jo, you guy. Ai, nikiingia matri nasema kwanza watu waingie, mimi siwezi ingia na mtoto, hizi toshia wawili.
Yeah.
Yeah, you guy.
Hizo ndio zilikuwa zako.
Ya, hizo zinakugaza watu wa gym you guy. Zinakugaza watu wa gym hizo.
Yeah.
Nilikuwa naamka napata Rapture amekimbia nchi mzima.
Eh? Mm.
Yeah, jo.
Eh?
Mm.
Alikuwa na jicho chamba.
Ah, you guys sasa
'Cause you guy, hiyo ndio reason saizi inafanya tunaanza kuvaa hizi vitu.
Eh.
Mm.
Unajua the more umri inaendelea,
Mm.
Mm.
the more lazima umonitor vitu kadhaa.
Yeah.
Yeah, so unajua siku hizi time kaa hii jo, you guy ina count mpaka calories.
Mm.
Mm.
Yeah, so Mr. Ian pia huwaga na ka nini, ka smartwatch, eh?
Wako nako? Oh.
Yeah, it's a
Lakini
Mm.
fitness tracker.
yeah, a fitness tracker, but ya Ian yo ito akienda kulala, alafu anaitoa wakati wa ngono.
Mm. Mm. Mm.
Mi wakati wa ngono sitoagi. Lazima nijue calories jo nimeburn jo.
Mm. Oh, ah.
You guy
Mm. Mm.
nikianza hivi nataka kuhit target yangu ya calories kabla tumalizane.
Mm. Mm.
You guys check jo, you guys.
Few pumps remaining.
Yeah, few pumps remaining. Cheza ni.
Wow.
Siwezi taka hata nini.
Yeah, nikiona ati naweza
Mm. Mm.
Eh.
enda kunini? Yeah.
Mm, mm.
Namuinua kidogo ndio at least unajua,
Mm. Upate kapao eh.
unajua iko sawa jo.
Siwezi taka ajue ati ina monitor kitu kama
Tusha
Mm.
hiyo.
guys, hiyo jua jo.
Anaweza kuangalilia.
Mm.
Zinajua uzuri wa madem ni, wajua madem wachokagi haraka ka sisi.
Eh, eh. Mm.
Yeah, so unajua, hata akiona uko na target ya calories na mbamba mbaya,
Because I don't do most of the work. Eh.
Mm.
kwa sababu itabidi ufanye kazi jo.
Mm.
Utafanya kazi jo.
Mm.
Yeah, sisi ndio uliona ile video ya kafisi kalikuwa kameshare hiyo, mlicheki jo?
Eh.
Mm.
Enyewe fisi jo waga useless.
Afisi wanga useless.
Sikawahi ita mtu fisi tena.
Wanyama wote waga useless, si hata fisi peke yake.
Mm. Mm.
Unajua vile madem sema, he's such an animal in bed. You don't want an animal in bed, you want a human.
Mm.
Animals ni useless jo.
Mm.
You want to Georgie?
Si ndio? You want Georgie jo.
Mm.
So wacha to go back to story ya fitness. So yeah, so Mr. Ian, wafanya nini kustay fit?
I walk a lot.
Yeah.
By default.
Oh, okay.
Naishi mbali na stage.
Yeah.
Nikikaa hapa stage ya nini za mat za huku ni afya.
Yeah. And the distance from
Yeah, so najipata like trying to get my life in order. I have to work for it, not to work for it.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
Na Mr. Rapture, bado unaenda gym ama?
Ah, mi naenda zoezi, nafanya zile zinaitwaga.
Lakini ulikuwa swole alafu ka reduce nini ile hapa?
Ah? Ah, sahii nafanya cardio. Cardio tu ni ile ya kufanya tu uko physically fit, yani ya unoni nini nini, organs zako za ndani ziko kiraya kabisa. Mm. And then light, kuinua ni very light, lightweight. Mm.
Oh, yeah, ujaribu kuinua raya.
Jise huko kwingine kwa hizo raya zingine zinataka wamama jo. Mtu amekaa, mama tajiri, yani wataniona, yani unajua raya ni nini tu. Kuna mama tajiri yani aliniambia ati nimfungulie mlango ya gari, kumbe anataka kuniangalia ati misuli. Hakuna jo. Mama tajiri ataenda kwa baba tajiri jo. Unajua raya waga zina assume ni kama wadosi hawajui kuna dawa za ngono.
Yeah.
Ati ukiwa na muscles ati kuna kitu. Si raya iko na kitambi na meza tu dawa ya ngono na inakuwa better than you jo.
Lakini sasa shida ya ile ni dawa ya ngono jo inaweza kuja na nini jo, inaweza chapwa na ka stroke pia jo.
Mm. Eh?
Maze.
Jo, Viagra waga ni serious you guy.
Eh.
Jo. Alafu unajua the more unazeeka the more inakuwa dangerous instead of ikuwe safer.
Mm. Mm.
Msee iko young anaweza joke around na haihitaji.
Mm.
Lakini jo ile time jo umefikisha sijui ka 60, ka 70, ka 80.
Mm. Mm.
Unaweza jo ichapa jo hapo alafu chapa tu na ka chapwa na ka stroke jo.
Mm.
Kwa unajua?
You guy basi hujakutana basi na raya za ghetto zenye ziko gym jo, you guy jo.
Yeah.
Raya inavunjika jo mgongo jo.
Yeah.
Ikitafuta six pack. Hii nikitembea hii. Nikitembea kwa barabara mademu wataniona. Hakuna jo, hata mama anashughulika na wewe jo. You guy.
Because I think this six pack thing, I think it's is it a class thing?
Eh. Mm.
Like madem in the village wanakuwaga jazz na raya ziko na six pack. Hiyo ni kitu sijaifikiria juu yake
Z.
Huh?
yenyewe. Na kama demu waocha kabisa.
Ah, zi, zi, zi. Zi, mademu wocha kwanza wagame wa bo mbaya. Juna jeni raya yenye iko good in bed na imesota jo. Eh. So dema no.
Lakini hiyo ni kama kusema raya ziko na six pack ni better in bed. Hiyo ni upuzi jo. Mimi niko na kitambi yangu lakini
Mm. Mm.
Nishabonga na dem
can compete with the best of them jo. Hakuna, haiko nene.
fulani.
Eh.
Yeah.
Actually akaniambia they don't like well built men, ati juu atakuwa na bishani attention.
Yeah. Oh, yeah. Kuna hiyo. Alafu pia ushai notice nini? Angalia bodybuilding. Alafu unajua pia kuna level fulani haufai kupita, I think, ukibuild muscles.
Mm. Mm.
Ushai notice jo, ushaonaga kibodybuilder na deki bigi jo, hakunaga jo.
Mm.
Like mabodybuilder wana tule tungodha tudogo jo.
Mm.
Tungodha ni tudogo kushinda ile thong nilikuwa nimeng'ara jo, you guy jo.
Talking about hizo vitu ati zina please madem, unaweza jipata hata si hizo ma six pack.
Nacheza nini?
Si kuna picha ilikuwa ina trend saa hii ya fetish ya dem fulani.
Yeah, ni do.
Kajama kanapika chapo, kako na veiny hands.
Yeah. Nilicheki hiyo jo, uliona?
Ati where are you?
Mm.
Jo, nini? Rai iko na ma veins kwa mkono.
Mm.
So unajua mademu wanauza hizo veins ziko area ingine tena.
Mm.
Unajua wanaangalia tu sehemu nyeti jo.
Ah, wanaangalia sehemu nyeti.
Lakini kabla angalie sehemu nyeti, lazima angalie benki jo.
Mm.
Benki ni muhimu sana. Unajua ni kitu moja ile usisahau.
Yeah, true.
Like before hizi sijui physical fitness, are you financially fit?
Are you financially fit?
Yeah, jo. Jo, kuna lawyer jo sitaki tumtaja. Hii ni kuna lawyer mmoja wa socialite. Sijui kama mnamjua.
Mm.
Yeye hang out mpaka hata na best yako Huda jo.
Mm.
Huyo lawyer jo si hakuagi fit jo.
Mm.
Ule lawyer fulani mkale, unamjua jo?
Mm.
Akwaga jo na kakitambi alafu ni mshort, alafu ana tule tumgutwa.
Mm. Mm.
Yaani
Toothpick legs.
Ni tumgutu athlete.
to stick. Yeah.
Ah, ule wagana roll na madinga zingine zimeandikwa jina yake.
Hey. Si ndio? Huo ingiza box, mademu anaingia box jo.
Nimemshika rada jo. Mm. Akona tumgutu ingine jo, you guy.
Yeah, jo, wewe jidanganya.
Unajua kuna siku aliweka picha ati akiwa na shot ya kwenda mbio jo.
Yeah. Si ndio jo?
Ali delete jo, you guy.
Sile nani Miguna alishaina this socialite lawyer.
Eh.
The lawyer of us, the socialite. Hey, jo Miguna alishaina yeye sana. Lakini yeah, ana cross nao sana.
Na waga ana cross nao. Eh.
It's all about financial fitness jo.
Mm.
Unacheza nini?
Mm.
Tunaanza na hiyo, alafu physical. Of course physical fitness sasa ni poa juu inaweza kupatia long life.
Mm. Yeah.
Unajua. But sasa kitu interest vile nilikuwa nakwambia juu ya muscles, eh?
Mm.
Like mabodybuilder.
Yeah.
Unajua mabodybuilder si wote wanakuwaga fit. Unajua hivyo?
Mm.
Si wote wanakuwaga fit.
Mm.
Cause kitu kama cardio ni important sana.
Mm. Mm.
Ukiona mikono ziko hivi utakimbiaje?
Mm.
Unacheki? So si wote.
Mm.
Kuna wale mabodybuilder bado wanaweza kimbia.
Mm.
Alafu kuna wale imeenda hivi mpaka akihema kidogo ni
Mm.
so kuna muscles kabisa but haizi zitumia.
Mm.
Yeah, ucheki hata nini boxing, huyu msee anaitwa Anthony Joshua. Achiki vile uchoka.
Eje. Alichapwa na raia ya hoteli bana.
Yeah, si ndio?
Mm.
Yeye uchoka cause
Anaitwa nani?
Mm.
kuzishikilia.
Mm.
Kushikilia pia hizo hizo jo ni hard jo. Kushikilia hizo muscles nini inakuwa hard kiasi jo.
Mm. Mm.
Yeah. So Mr. Ian, when I think tuko nataka tubonge juu ya fitness, eh?
Yeah, it's not even all about fitness,
Yeah. Yeah.
like, well, research ilikuwa inasemekana ati some of the diseases that we get, these terminal illnesses, ziko affected and by the food we eat zikilinganisha na blood type yetu.
Yeah. Yeah.
Yeah, like if you are O, kuna vile unafaa kukula. Like sasa mimi, the fact that I'm A positive, I think nafaa kula vitu kama, like salmon, tuna,
Yeah, yani unakuja ujakani.
vitu hata sija
Unakuja ujakani pole pole.
I belong in the
Sikia?
Mm.
lakeside, you get.
Yeah, sina nakusikia jo.
Yeah. So specialists wanasema like long time, the fact that I'm a Raboon type of, I'm a Jaraboon type of guy.
Yeah. Jarabua. Yeah.
I'm not actually supposed to be doing that.
Yeah.
My area, I'm supposed to like get those sana sana seafood. Hata fruits zenyewe hata sijaona kwa market by the way.
Alafu unajua saa lazima nikuulize. Mseka mimi usikii kitu moja muaga nimeblanda, sijuagi blood group yangu.
Mm. Hata mi sinanga rada.
So naweza ishia tu hosi mtu duaje? Ama lazima niende kudonate, sitaki kudonate jo. Hii damu na donate naweza taka, naweza ihitaji jioni juu ya ngono jo.
Mm.
Najua saa jo, so mtu duaje? Unaweza enda tu hosi uko like ni aje nataka kujua.
Mi nilikuwa nimeenda kudonate ndio wakapima hizo rhesus, ni rhesus what?
Yeah. Yeah.
Factor or something, I don't know. Ndio nikaambiwa hivyo.
But saa hujui kama sana naweza enda tu zile za sitaki mninyang'anye damu lakini nataka kujua mimi niko kwa group gani.
Mm. Mm.
Hawezi?
Sijui.
Yeah.
I don't know how, because
Cause naweza taka kujua je.
Mm.
pia ni Wakenya wengi wajui nini blood type zao.
Yeah.
Wengi sana.
Ni important sana jo kujua.
Wengi.
Mm.
Wengi.
Yeah, jo.
I thought I was O because watu wa O ndio wanakulanga kila kitu. Kama wewe unapenda chakula ya kibanda, chakula haijaiva poa, chakula haina
Cause bro,
Mm.
kipimo. Actually watu wa O ni manguruwe.
mabro wawili wangu ni O.
Mm.
So sijui.
Wanakulanga kila kitu.
Like, sinajua hiyo raia inaitwa Owen, Alex pia.
Watu wa O ile kitu hawezi kula ya miguu nne ni meza tu.
Zira mbili ni O, Yeah.
Mm.
Others wanakula kila kitu, eh?
Mm.
Oh
Wanadishi kila kitu.
Mm.
shit. Oh, hiyo ni poa.
So most of us, we think we are O by default, but ni vile tu, umesota, but you cannot eat according to your
So
Mm.
blood type. Yes.
uki dish according to your plan nafanya au usinone? Ama what does it?
No, like you live healthier.
Yeah.
Ukigonjeka, you're not prone to diseases kama hizi ma diabetes, cancer and whatever.
Hey shit, but I need kwenda kucheck the blood group yangu jo nijue je.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So
Mm.
Like?
actually looking for a visa now because hizo chakula zenye mimi niko recommended haziko hii nchi.
Mm.
Yeah, sikia vile raha zinajichocha. Raha zinajichocha hapa nje je.
Nasikia raha zikijichocha hiyo guy.
Yeah.
Pia mi nitaenda tu nicheki yangu. Ndio sasa ile siku ndapata mama nimwambie hiyo ndo timetable ya chakula. Kitu kama githeri please. Those things are reserved for your family members.
Wakivisit.
Wakivisit. Mi nataka niende ni cheki yangu, ndi yangu ikue, unajua?
Yeah.
Tukuku kuku hivi nini.
Yeah.
Mm.
Oh, okay, you get unasikia vile raha inajichocha je.
Mm. Eh. Lazima nijichoche.
Sasa shida ni unaweza enda upate kila kitu ile unapenda haufai kutake.
Eh. Mm. Mm.
Unaweza pata kamjaka fulani kameenda Kisumu kamboje kutoka leo jo.
Mm. Mm.
Samaki na kuua jo.
Hiyo sasa unajua sasa inaweza geuka sasa ni war, unaona?
Unajua? Yeah.
Sababu unajua akienda ocha, raia za ocha zitaona ni kama maringo.
You know?
Yeah.
Hazitaona ati ni kama aliambiwa na daktari.
Yeah.
Itakuwa aya, watu wakisema hata pesa Nairobi, mtu anasema hadi damu yake isikisani na samaki.
Mtu amekula samaki ya Lake Victoria mpaka amesaa usikizani aje. Sasa zinakuchomea picha mbaya kwa barabara. Because unajua hizo ni raya zinajua kula fish for a long time.
Alafu hiyo kitu ya damu haisikizani ni literally, damu yangu haisikizani na yeah.
Hii damu isikizanangi na hiyo.
Then Africans were on to something jo. History ya damu yangu haisikizanagi na oh.
Damu yangu isikizanagi na unapata raya sasa, for example kama umetoka Ujakani, alafu daktari amwambie we fish hazisikizani na wewe.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, yeah.
Kitu inapatana na wewe ni waru, githeri,
Muthokoi.
mudhokoi, nduma.
Hiyo inaweza break familia pia.
Hey.
Cause jo ni ile maybe umeenda hivyo na budako, na budako hiyo time ndio anawakia inheritance. Alafu hiyo time kuna time alikuwa na suspect mathako ana cheat. Anaweza fika pale jo yuko yeah, yani buda anacheki madha iko like uko na mtu unajua Jarabon, mlipatana wapi? You guy unajua Rabuon ni nini?
Sini ngwashe
Waru.
Ai, waru.
owaru.
Pia tango ngwashe zinaweza kuwa Rabuon.
Oh.
Mm.
But sasa Jorabuon sasa ni nyinyi Wasapere. So nyi wawili ni Jorabuon.
Jorabuon.
Mm.
Ukiwa peke yako wewe ni Jarabuon.
Mm.
Jarabuon.
So
Ai.
Ati wengi ni tukiwa wengi ni Jo na ja.
right ashindwa jo Jorabuon moja ja Jarabuon.
Ah.
So nyi wawili jo ni majorabuon. Jo, so mkipatikana pale mnataka fish.
Mm.
I need kuangalia madha jo muulize jo. Hii Mount Kenya ilipatanaje na fish?
Jo, juu mimi naona damu yangu inapatanaga na fish mbaya.
Yeah.
Eh.
Lakini raya juagi hata buda so
Mm. Wow.
Damu yangu inapatanaga na fish mbaya.
you get. Yeah.
Mm.
Hata zile zingine ziana, bwana naona kule sawa hii style nyingine. Bwana unajua hizo mena zinaitwa Kisumu Boys.
Yeah.
Mara tunazisosi.
Oh, sijui.
Ais, bwana ukoyo bwana nakula Kisumu Boys sana kunisinda anasinda. Shida iko wapi na anaitisha sosa ya ugali?
Sikuwa najua.
Ila ya eh?
Yeah, unajua zinaitwa Kisumu Boys.
Ai, sijui.
Guy,
Sijui.
Yeah?
kichama ya Kisumu Boys.
You guy ni Kisumu Boys, you guys.
Yeah.
Leta Kisumu Boys hapo wewe bwana. Alafu hiyo base unajua inakuja garage za garage.
Oh. Mm. Yeah.
Na ina mother mwingine bado amebeba mbaya.
Mm.
Sasa ndiye anavuta macustomer hapo juu.
Yeah.
Anakuga ameweka nini sufuria ya sembe chini.
Mm.
Mm. Sasa akitaka kuchota lazima
Oh, it's okay.
Mm.
A bend kidogo.
anakulaga bendova ingine.
Yeah.
Bwana wewe nichukulie sasa hapo. Anataka tu mother kule bendova. Wewe wacha akate ugali hivi. Na hii kijaribu kutisha kitu. Wewe wacheni akate ugali kwanza.
Naangalia tu rasa.
Jo, alafu unajua nini ya kitchen iko kuna space unaweza ona yani ndani kera.
Mm.
Hiyo mlango haina nini.
Yeah. Mm.
Unaona tu mahali ameweka masufuria hapo you guy.
Mm.
Kwa hivyo mimi naona gani kama damu yangu inapatana na Kisumu Boys mbaya.
Yeah.
Mm.
Yeah, jo, lakini fitness ni muhimu jo.
Mm.
'Cause hata fitness place pia inakujaga, especially cardio.
Mm. Mm.
Jo ni kwa bedroom jo.
Mm.
Kwa bedroom jo, ushai notice kuna time inafikaga unaamua kufika kileleni
Mm. Mm.
Mm.
juu jo heart yako jo umehema mpaka uko like, hey, wacha tu nifike kileleni jo.
Mm. Mm.
So cardio ni important sana jo.
Mm.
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 Yeah, jo. Unajua ile unafaa kupiga rodi.
Mm.
Mr. Ian, wewe piga rodi wewe jo.
Me, when it comes to running, mi niko sawa.
Mm. Yeah.
Hata niko na macertificate kwa ukuta.
Yeah, usikie vile raha zinajichocha hapa jo. Certificate kwa ukuta jo. Nasikia.
Hata sisi tuko nazo, tulikimbia tukiwa wadogo.
As in, I'm known to go the extra mile.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Okay, jichoche tu.
Ah. Inakuwaga.
So watu wako na shida na kileleni, hiyo ni kelele.
Yeah, ji. Mm.
Mm. Ziko jo you guys, ziko.
Yeah.
Raya zinapiga kadi. Alafu unajua kitu moja na raya zinaendaga gym,
Mm, mm.
yani zinakuga tu hapo story za ngono.
Mm, mm.
Kila kitu jo. Kuna ile inaitwa hip thrust.
Yeah.
Hapo
Mm.
Mm.
unaimezea.
Mm.
Hip thrust.
Oh. Mm, mm.
Inatengeneza kiuno jo.
Yeah. Mm.
Unapata jo raya jo imeipiga mbaya.
Mm.
Mm.
Nilisikia pipi akicomplain chusi, ngocha ataniona.
Mm.
Yaani raya inakula ma hip thrust hapo kiraya. Yaani hizo raya zinafikiria tu story ya ngono jo.
Yeah, nataka sehemu nyeti stand out jo.
Jo, anataka sehemu nyeti jo stand jo you guy.
Yeah, jo, sehemu nyeti lakini unajua waga ina control life yetu jo.
Mm.
But kitu
Unajua?
Mm.
funny pia mademo anatry kukifit.
Mm.
Mm.
I don't know, kuna kaka obsession naona siku hizi
Mm.
Yeah, siku hizi. Yeah.
dem ana floss nini?
Mabiceps bana.
Hata ma six pack.
Yeah.
Yeah, kumekuwa na hizo.
Wataanza kutuinua kwa mapicha.
Ka flat
Yeah, jo.
And like go work out with your man.
tummy.
Alafu naona
Yeah, jo.
Ka flat tummy jo.
umeinuliwa,
Alafu unajua vile walisema siku hizi hakuna gender roles.
Eh.
So unajua gender roles kitambo ilikuwaga like chali na dem akishia kwa bed, wewe ndio una beba dem.
Mm. Mm. Mm.
Saizi jo gender roles jo zitachange. Dem yako tu ndo amekubeba jo.
Jo
Yeah.
You guy umesteady jo na kaka mtoi kama steady jo.
unabebwa jo.
Unaenda unarushwa kwa bed.
Yeah.
Ra!
Ay.
Yeah. Una
Yeah.
Ama unainuliwa ile ya kiraya. Unajua ni ya madharau mbaya.
Mm. Eh.
Ile unashikanga hapo kama mtu ile unainuanga dem hivi kiraya.
Mm.
Anakuinua jo.
Mm.
Anakuinua alafu anakupiga kasmuni. Alafu unawekwa chini.
Mm.
You guys, jo. Unaona usininue mbele ya watu. Kama mko mbele ya wasee jo ni blanda, hiyo ni ya nyumba tu. Unajua mnaweza kutana naye tawa kuinue jo.
Yeah.
Pale Kencom jo raya ni.
I've missed you.
Eh.
I missed you jo, akuinue jo.
Yeah, by the time anakuwekelea chini jo, raya zinakuangalia zinashindwa.
Eh.
Huyu msee ni nini jo?
Eh, unataka kutoka kejani hiyo ina hari, unapata ashang'ara boxer yako.
Yeah, jo. Yeah.
Eh?
Alafu unajua kwanza Ian, kuna story moja ile nimenini, kuna kitu ira yako inatupatia off air.
Yeah.
Ulipata jo ikiteta jo juu ya sehemu nyeti, sijui kutumia sehemu nyeti kwa WhatsApp. Hiyo story sikukuelewa, you guy.
Ah, eh.
Oh, hiyo WhatsApp iko na hiyo nini ya kitu inaitwa disappearing, you guy.
Mm.
Unaona tu video once na ina disappear.
Yeah. Oh, ni video.
Video inaweza kuwa video, inaweza kuwa picha.
Yeah.
Mhm.
Lakini unaiona tu once na imeenda jo.
Mm.
Yeah.
You guy jo, raya za kawaida jo zinatuma nudes mbaya jo. Kwa wacha nikutumie, wacha nikutumie. Jo iko kwa bedroom jo, iko ndete. Iko ndete jo, inachukua video. Imetumia dem v once. Fungua na ufungue ukiwa kwa una concentrate sababu hiyo nimekuchukulia wewe.
Yeah.
Jo, imechukua kwanza kwa dim lights. Unajua ukichukua nude, usijue jo kwa light kaa hizi jo, you guy jo.
Yeah.
Usijaribu jo, chukua dim,
Kwa nini jo? Au ndio uweze kudeny?
You guy jo.
Tango plausible deniability.
You guy jo, kama ni nude jo, chukua jo kwa dim lights.
Yeah.
Raya ziko single na zinajua the meaning of colored bulbs.
Eh.
Yeah.
Eh.
Raya ziko married hazijui.
Mm.
Unaona tu zikiuzwa jo. Lazima nyumba ikae 3 jo, you guy.
Yeah. Yeah.
Naambia ni mimi wewe. Zoom.
Yeah, nacheki vile raia siku hizi inatupatia ma personal experience.
It's true.
Zi, si personal you guy.
Ni personal jo iga.
Mm.
Personal you guy. Ni mali uchumi imefika na mali WhatsApp imefika jo raya.
Yeah. Yeah.
Raya zinachukua jo. Unatembea kwa kitchen kidogo. Unaniona kweli? Haya nichukue ingine. Unachukua kuanzia hapo kwa tumbo jo, you guy.
Yeah.
That is me.
Yeah, demu jo anacheki anashinda jo kunaendaje.
Yeye pia si anatuma.
Yeah.
Hai.
Na wenyewe jo.
Hai, hai. Si ni like for like.
Yes, siku hizi umeharibika jo. You know, mnashinda kwa nini Yesu arudi jo. Hii time Yesu anataka kurudi hivi jo, anacheki Mr. Rapture hapo kwa anapiga picha za sehemu nyeti.
Eh?
Eh.
Anasema they've not suffered enough.
Eh.
Allah.
You guys, siko peke yangu jo. Watu wanapiga sehemu nyeti jo in this Nairobi.
Yeah.
Kukatiana ilisha change.
Yeah.
Kukatiana ili change. Siku hizi hakuna kutuma directions.
Yeah, so siku hizi
Tuma vile unakaa tu kujue.
Yeah, you guy.
Sababu tukioana unajua utatoa tu nguo. Kwa hivyo wacha nionage mapema.
Yeah.
I make a decision.
Ficha uchi hazai.
You guy, siku hizi kutupa lugha kwa mtandao.
Eh.
Hakuna gati story ya where do you live? Yeah, I'm Sharon, send nudes.
Eh. You guy, hii ni experience. Hii ni personal experience. Hapo wacha tuchukue hii opportunity ku apologize to Sharon.
Personally. Eh?
We didn't expect him to say this.
Eh? Eh.
It's him who started this.
You guy, mi nakwambia jo, kama nyinyi mlikatiana jo 1990s jo, watu walisha change jo, you guy. Chezeni
Nyinyi ndo mnakatiana saizi.
Mm.
Nyinyi ndo mnakatiana saizi 2022.
2022 you guy jo.
Yeah.
Raia zinatuma news mbaya. Siku ile tu hizi masimu tu za kuja kuhakiwa. Raia mpaka ma politicians ishatokea masimu ma nudes mingi online.
Yeah, jo nakumbuka kale kabudajo. Kale kabudajo kalikuwa dem alikarecord. Le buda alikuwa anafaa kurun for president. Sima nudes ndio zilimstop. Unamkumbuka?
Suna cheki. Yeah, suna cheki.
Mm.
Yeah.
Yeah, nudes ndio zilimstop jo. So jo alikuwa zile za hivi, dem iko pale jo ana record.
Mm.
Fimbo ya Nyayo jo iko tu pale, iko nene.
Mm.
Yeah. So unajua ke lazima ikuwage iko nene. Iko nene.
Mm.
Yeah.
Lakini hizo stori za sehemu nyeti, watu siku hizi wana, I don't know, unajua competition, the fact that saa hii vile kuna kitu unaweza compare to instantly, eh?
Yeah.
So unajipata humans wanatry kudo things so different to stand out. Naona kuna mahubs siku hizi wanaweka kwa sehemu nyeti huko Kostero jo.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Mm.
Inasoka pia unyevunyevu.
Yenyewe lakini nilipata hii raya ikiwatch video kaa hiyo jo.
Mm.
Ilikuwa video ya mademu wa Coast, eh?
Mm.
Wanasema vile au fanya?
Inaitwa ni shabo.
Inaitwa?
Inaitwa shabo hiyo kitu. Hizo herbs, eh.
Inafanya?
So na ni wanaiweka tu kwa ngodha, inaenda ikisoak up.
Yeah.
Inayeyuka, and then inaanza ku
Sikia Kiswahili sanifu.
Mm. Nasikia jo you guy.
Yeah.
Hiyo ni experience.
si ni huko.
Yeah.
Inayeyuka alafu inachukua uchafu yote.
Yeah.
And then sasa kuna kama kale ka mawe ka kujiscrub mguu.
Oh.
As in case kajikwamilie kwa pale kwa pale kwa sehemu nyeti, kuna kakitu ka kuscrub off.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Joe.
Yeah, so unajua unaweza itwa na dem kijani akuulize unaweza igora vifiti, ufikiria ni ngono you guy, ufike upewe kamawe.
Hey, nasikia hizo.
Uambiwe igore vifiti.
Nasikia jo you guy. Nasikia hapa kuna maneno.
Yeah, yeah.
Tuna evolve.
The youth of today.
Mm.
The youth of today.
So you guy don't, ukiona msee ukiona ma vitu, you guy don't nini.
Mm.
Yes.
Ati that's ati at some ati sehemu nyeti imechapa ama itatupa.
Ah. Mm. Mm.
Z. Be in the know.
So I think jo tumebonga enough juu ya sehemu nyeti jo.
Mm.
Hii story iko nafaa kwa juu ya fitness.
Mm. Mm.
No, Israel na amko fit jo.
Ilianza na sehemu yangu you guy.
Ah, you guy tuko fiti mbaya.
Amko fit. So since amko fit jo, wacha pia vile tulianza last week history ya mathreads, so wacha sasa tuchekizi mathreads.
Mm.
After drinks kadhaa kabla tuelekee.